Nana akawa anajiuliza, ina maana Kondo anaona au anaizungusha zungusha tu ile bastola kuihisi? Kondo akaendelea kuiangalia ile bastola, kisha akairudisha pale kwenye dressing table. Kondo akachukua fimbo yake akapiga hatua na kuingia chooni. Nana akaacha kuchungulia, akapiga hatua haraka na kwenda kuchukua nguo zake akavaa. Akawa hana tena amani ya kubaki uchi. Baada ya muda, Nana akasikia mlango unafunguliwa. Akamwona Kondo anatoka akiwa ameshika fimbo yake, anapapasa papasa kurudi alipokuwa amekaa. Nana akawa anamwangalia kwa makini, huku moyoni anajiambia, kama sio kipofu ina maana atakuwa ameniona nikiwa uchi wa mnyama. Ina maana nimejiachia nikiwa huru, nikidhani nakandwa na mtu asiyeniona, kumbe anaona. Nana akajiahidi inabidi afuatilie na kuthibitisha kama kweli Kondo ni kipofu au anaigiza. Tangu tangazo la kutoonekana kwa Zungu litangazwe mpaka muda huo ambao Kondo anarudi sebuleni akitokea chooni, ilikuwa tayari yameshapita masaa 5. Ilikuwa ni mida ya saa 7 mchana inaelekea saa 8. Kondo wakati anakaa kwenye kochi akasema, nasikia njaa, sijala tangu asubuhi, na leo ninavyoona siku nzima itaishia hapa. Zungu hata hao wanaotunza nyoka hapa kituoni wanamuogopa. Hata kama wakimuona alipo, kumkamata kwake sio mchezo. Ukikosea tu umekufa. Nana akasema, pole sana kwa njaa, kuna matunda tu humu ndani, ngoja nikupe ule. Kondo akauliza, hakuna juice? Nana akamwambia, hakuna, humu nina matunda, sigara, pombe na bangi, basi sina kitu kingine chochote. Kondo akauliza, una pombe gani? Nana kwa mshtuko akamuuliza Kondo, unakunywa pombe? Kondo akajibu, ndiyo, pombe na kunywa. Nana akamwambia, kwa umri wako unaonekana bado kijana mdogo mdogo, sikutegemea kama unakunywa pombe. Kondo akamwambia, nakunywa, bila pombe hata maisha ningeyaona machungu. Pombe inanipa sana faraja sana. Sina rafiki, sina ndugu, nipo mimi kama mimi peke yangu. Nikirudi nyumbani mpweke, nikija huku kuomba kwa watalii na kuwa mpweke pia. Rafiki yangu wa muda wote ni pombe. Nana akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akasema, kichwa changu hakiko sawa kiukweli, bado nina hofu sana na timu, nina wasiwasi sana, natamani watangaze jina la mtu aliyekufa, sina raha. Nana akasonya, kisha akasema, ngoja nilete pombe tunywe, angalau initoe kwenye fikra hizo. Nana akainuka akapiga hatua kutembea kufuata chupa ya pombe. Kondo akawa anamuangalia Nana kwa jicho la kuibia. Nana akapiga hatua kadhaa, kisha akageuka ghafla. Alipogeuka akamwona Kondo anamuangalia. Kondo alipoona Nana amegeuka na amemuona kama anamuangalia, akaendelea kuangalia kama anayetazama hewa. Nana akamuita huku anamuangalia machoni kuona Kondo atafanya nini. Akaita Kondo. Kondo akaitika naam, bila kupepesa macho kama anayeangalia hewa. Nana moyoni akajiuliza, huyu anaona au haoni? Mbona ananichanganya? Kondo akajifanya kugeuza geuza macho yake huku akiuliza, Nana, umeniita? Unasemaje? Nana akamwambia, nikuletee glass au utakunywa kwenye chupa? Kondo akamwambia, Kama bia lete na chupa, kama pombe kali naomba glass. Basi Nana akachukua glass mbili na chupa moja ya pombe kali, akapiga hatua na kurudi navyo pale alipo Kondo. Nana akajiambia bado hamuelewi Kondo, kuna haja ya kufuatilia juu ya upofu wake. Nana akamshikisha Kondo glass, kisha akammiminia pombe, akajimiminia pia kwenye glasi yake, wakaanza kunywa. Nana akachukua simu yake akapiga ile namba ya askari wanyamapori aliyoitumia kuzungumza na timu, akaiweka sikioni. Baada ya sekunde chache ikamjibu, namba ya simu unayopiga haipatikani. Nana akashusha simu, akabonyeza vitufe na kupiga namba ya timu, akaweka sikioni kusikiliza. Simu ikaita. Baada ya muda ikapokelewa na yule aliyeokota simu ya timu. Nana akamwambia, hapo ulipo bado unamuona mume wangu yule jamaa mwenye dreads? Jamaa akajibu, kwa kweli simuoni, kule walipo kumetulia sana na watu wote wamekalishwa chini. Wanasema mtu aliyekufa alikuwa kule, alivizia askari walipozubaa, akafungua mlango na kutoka, akakimbia, akafanikiwa kutoka nje, lakini mbele akakutwa amekufa, amegongwa na nyoka. Kwa hiyo ulinzi umeimarishwa na watu wote wamekalishwa chini. Nana akakaa kimya, haongei, machozi yanamtoka. Kondo akawa anamuona Nana akidondokwa na machozi, akajifanya kuuliza, Nana upo? Mbona kimya? Nimekusikia unaongea kama unaongea na simu. Nana akakata ile simu, akawa analia huku anainua glasi yake ya pombe anakunywa. Kondo akaendelea kuita, Nana, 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 huku analia. Akamwambia Kondo, kwa vyovyote aliyekufa ni Kim, namjua Kim mimi. Kondo akamwambia, wamekuthibitishia au bado unahisi? Nana bila kujibu akanywa glasi yote ya pombe mpaka akaimaliza, akamimina tena akanywa mpaka akaimaliza. Kondo akamwambia, unakaa sana kimya, sikuelewi. Unajua mimi sioni, ukikaa kimya nahisi kama hakuna mtu. Nana akainuka akapiga hatua akaingia chumbani. Kondo akawa amekaa huku anakunywa pombe yake. Ghafla Nana akatoka akiwa ameshika bangi mkono wa kushoto na bastola mkono wa kulia, huku akiwa analia kwa kwikwi. Akapiga hatua akarudi alipokuwa amekaa, akakaa. Kondo akawa anamuona Nana akiwa anavuta bangi huku ameshika bastola. Kondo akashtuka, lakini akawa hana cha kufanya, sababu anajulikana yeye ni kipofu, haoni. Nana akainua ile bastola na kujielekezea kichwani.
MwambaFix.